Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, hapa ni uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam ambapo mabingwa wa nchi wanajiita Simba Sports Club wanawakilisha. Ni karata nyingine tena. Dakika 90 ziliisha kule Plateau, New Jos kule Nigeria, na leo ni dakika 90 nyingine kwa hatima ya Simba. Of course Simba mguu mmoja huko ndani kwa sababu walipata goli moja, lakini sio tiketi ya kufuzu. E bana, niko na mashabiki wa Simba kindakindaki, watatupa mtazamo wao kuhusu game yao leo. E bana, mambo vipi?
Eh bwana, poa kaka, mambo vipi?
Umependeza sana hii nyekundu nyekundu na wana nini fresh.
Unaona sio?
Ya, unazungumziaje sasa mechi yenu ya leo? Mmejiandaje?
Tumejiandaa vizuri. Mechi ni ngumu, lakini sio ngumu kivile. Kwa sababu mechi ya mwanzo tulipata matokeo goli moja. Hapa sisi tumekuja kumaliza shughuli tu.
Mnamaliza shughuli, lakini wale jamaa sio wabaya. Tumesikia viongozi wa Simba wanasema kwamba wale jamaa ni wazuri. Inawezekana ni sawa na Nkana Red Devils, ni sawa na AS Vita, ingawa wale mliwafunga, lakini hii ni wakati mwingine tena. Unasemaje?
Hapana, ile timu sio mzuri. Ile timu si nzuri kwa sababu ninavyokuambia hivi, kwa hapa Tanzania inafananisha kama Coast.
Sio nzuri. Kama Coastal Union.
Yeah, kama Coast tu.
Okay.
Sisi level zetu ni za Zamalek, Al Hilal na timu zingine, sio kama hii.
Figisu zimeendelea. Unafikiri kwamba hawajapewa siri za Simba ili Simba wafungwe abanwe nani? Kwa sababu imeonekana watani wenu walikuwa kwenye kambi kule ya Simba.
Hawawezi hata kama kama figisu, kikosi chetu sisi ni bora. Kikosi ni bora, tuna wachezaji kila aina na wachezaji ambao wanajitambua. Na leo wanakuja kuamua matokeo, wanakuja kufanya nini? Kwa hiyo hata kama kuna figisu, figisu za bure tushazoea ndugu zetu Utopolo, tushazoea.
Okay. Basi hoti hapo tuongee na mwana mwingine. Brother, mambo vipi?
Hapo vipi kaka?
Uko fresh sana lakini inaonekana kama hauna energy ya kutosha. Inawezekana yani kamoyo kanapiga inaingia inatoka.
Hapana, nina nguvu ya kutosha sababu moyo unapiga lakini haupigi hivi, unapiga kwa katika ushindi.
Unasemaje? Kwa ushindi.
Katika ushindi.
Jeuri unapata wapi kwa kikosi chako kile
Kikosi changu ni kikosi bora Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki?
Na kikosi bora mpaka Nigeria, kwa sababu kumpiga mtu nyumbani kwake sio kazi rahisi, ni ubora, sio kitu kingine. Hakuna chawi.
Inasemekana wale ubora wao ni kwa sababu ligi ilisimamisha kwa ajili ya COVID-19, alafu walikuwa wanaongoza pale. Unafikiri ni sababu au pia sio wabaya sana?
Ukiongozi maana yake bado ligi ilikuwa inafanya kazi.
Hamna sababu, hamna sababu.
Bado kwenye ligi.
Wao ni mabingwa.
Ni mabingwa mara mbili mfululizo.
Okay.
Ni mabingwa wale.
Okay. Ni mabingwa.
Ni mabingwa.
Hem, tupangie kikosi chako unachotamani leo kipige pale.
Kikosi nambari 1 Manula kama kawaida. Nambari 2 atakaa Shabalala, namba 3.
Namba moja hawajakusikia wa Tanzania, usio na haraka.
Namba 1 anakaa Manula.
Waambie pale.
Namba 2 Shabalala, namba 3 Kapombe, namba 4 leo atakaa kama kawaida Wawa, namba 5 atakaa Joshua mzee wa kazi.
Joshua pale Simba kuna Joshua.
Onyango, Josh Onyango.
Tazamaji, mambo ya uwanjani pressure ishaanza.
Namba 6 atakaa Mkude Babalao, namba 7 atakaa ile Konde Boy Nixon.
Konde Boy Miquissone.
Namba 8 atakaa kama kawaida Chama, namba 9 anaenda Kagere leo, ndio mzee wa kazi. 11 atakaa Morrison.
Morrison.
Yeah.
Okay, sijaona nafasi ya nani huyu nani Mugalu hujamtaja, hata Boko hujamtaja.
Ndio maana kikosi kipana. Ndio maana kikosi kipana kwa sababu yote anaweza kuingia wakati wote ule.
Okay.
Kikosi kipana yote anacheza.
Lakini wale Plateau wanamuogopa sana John Boko. Unafikiri leo msipomweka hata penye kirahisi kwamba labda mtu akuhold na kukaa na mipira pale wengine wafungue waweze kupiga?
Yaani ni bora, unajua kwenye vita mpeleka sasa ambao hawafahamu. Sasa ambao hujui ni BM3 ambaye ni Kagere.
Bernard Morrison.
Boli, not sorry.
Okay.
Kagere. Ile ni sawa haijui.
Kagere.
Kwa hiyo ndio tawaumiza ile.
Okay. Leo ndio naumiza.
Ile ndio kombola
Eh bana, kikosi chako unaona jamaa kidogo amesuasua.
Unasikia? Huyu
Pasta moja mzo mwisho tu. Waambie pale.
jamaa kidogo ana kama na pressure. Ila sisi hatuna pressure.
Twende pale. Na wewe mwenyewe kama nakuona kama inaingia inatoka.
Hapana, mimi sina pressure.
Ah, twenzetu basi.
Mimi niko normal kabisa.
Kikosi chako.
Bana, kikosi cha kwangu cha leo hiki.
Waambie wale pale watu.
Nambari 1 anacheza Manula, Aishi. Namba 2 anacheza kama kawaida Kapombe. Namba 3 anacheza Shabalala. Nambari 4 lazima amalize Nyoni. Namba 5 atamaliza Wawa.
Wawa.
Namba 6 midfield mkata umeme, nguzo, sio kukata, kutoa na nguzo.
Nani sasa?
Mkude huyo.
Mkude.
Yeah.
Okay,
Nambari 7. Nambari 7 atakaa Morrison.
Morrison.
Yeah. Nambari 8 jimba la juu pale atakaa Chama kama kawaida.
Okay.
Nambari 9 Kagere. 10 anacheza Boko, 11 Miquissone.
Miquissone.
Lazima tuwe na forward mbili leo.
Sijamwona Ndemla pale.
Ndemla bado asubiri kidogo. Haya, asubiri kidogo.
Asubiri kidogo.
Haya kabisa, iko ni kosi bora iko.
Bwana, mwana vipi?
Hataki mtu.
Mambo vipi bro?
Safi, mambo hiyo.
Shwari, jina lako wa Tanzania wakutazama pale, walioko nyumbani watamani ukisema neno wana Simba watasogea. Au ukisema neno Yanga wanajaa, au sio? Yanga watakuja kujaa pale, wazomee kama walivyowapokea wapinzani wenu. Tupe wewe hofu yako inakuwaje?
Kwa ufupi mimi kwanza kwa upande wangu
Au waheshimu au uogopi?
ukisema labda nijitambulishe jina, Naitwa Jay Bonge na najua Watanzania wengi wananifahamu kwa namna moja au nyingine.
Yeah. Jay Bonge. Naona umenenepa, uko vizuri, uko umenona.
Wananifahamu vizuri, yani kwenye mitandao ya kijamii kwangu ni kitu cha kawaida.
Jay Bonge.
Yes.
Na promo hapo hapo Jay Bonge jamani, mtafuteni huko. Twende kazi mechi ya leo.
Kila mechi ya leo kwangu mimi naona ni mechi moja mzuri sana.
Mechi ya leo. Okay.
Japokuwa naona labda niseme TFF wanajisahau kinamna moja au nyingine.
Yeah.
Vitu ambavyo wanatufanyia timu yetu pinzani, yani namaanisha Young Africans, sawa. Vitu ambavyo wanatufanyia kinamna moja au nyingine si vitu vya kiungwana, sawa. Lakini TFF nadhani wanajisahau kinamna moja au nyingine, wanashindwa kuchukua hatua kwa haraka, ila wao wanachukua hatua yale maneno ambayo sisi tunayazungumza. Sasa sijajua labda wanatushauri na sisi tuwe tunawapiga makofi au sio tunafanya nini au tuwe tunawachania nguo zao, hatujui. Sisi ni wastaarabu sana.
Lakini mpira ni fair play.
Yes, nakuja huko.
Jay Bonge ulipoongea hapo uko vizuri. Hem, tuendelee, malizia dakika moja hapo.
Nakuja huko. Sasa hivyo vyote ambavyo wanavifanya kwetu sisi hatuna tatizo, sisi tunaonyesha mpira uwanjani kaka. Sio, umenielewa? Kwa siku ya leo naomba wana Simba wenzangu popote pale walipo wasiwe na hofu kabisa kuhusiana na mechi ya leo. Au Plateau tumewapiga kwao.
No. Okay.
Hapa wako nyumbani tena kwa Mkapa.
Neno lako la mwisho basi, watu wanaokutazama hapa, unazungumziaje sasa? Wana confidence gani? Wana confidence gani hiyo?
Kwa ufupi leo tunashinda goli 2-0.
2-0.
2-0.
Okay.
Baadaye wewe nitafute, niko VIPB pale.
Basi tutakutana pale Jay Bonge. Maana wewe ulipo pale na C Media tuko pale chini.
Na hilo nalifahamu.
Haina noma Jay Bonge, asante kwa wakati wako.
Haina shida. Haina hilo brother.
Mtazamaji anaitwa Jay Bonge, tunamaliza naye mazungumzo hayo. Tunaendelea kuongea na watu wengine kuhusiana na mechi ya leo. Kuna wadada wamependeza kidogo, si unajua tena tunataka tuongee, tunajua tena ladies first, lakini tumeshaanza na wanaume. Ehe, dada mambo vipi?
Mambo poa poa.
Jina lako, Watanzania wanakutazama.
Mimi naitwa Ana. Naitwa Ana.
Una mziba lakini mwingine pale ushaongea.
Simzibi.
Ehe.
Simzibi.
Unaitwa Ana.
Mimi naitwa Ana. Mimi naitwa Ana. Okay, natokea Tabata, ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Tabata. Ni mwanachama, shabiki, mkereketwa, mhangaiko wa nani?
Vyote, yani mimi ni shabiki, ni mwanachama, ni mkereketwa.
Watanzania na wanasimba wenzako wanakutazama, una neno gani kuelekea mechi ya leo ngumu sana?
Mechi ya leo ni ngumu kwa upande fulani, lakini sisi kama wanasimba kwa sababu tunawaamini wachezaji wetu na sisi kama wanasimba tuna sapoti kubwa kwa wachezaji wetu. Tunaamini hii game tunafunga na Plateau hawa Yanga walivyowapokea mpira ukiisha wakiwa naenda airport wawasindikize.
Mkiwafunga wanapoenda airport na leo wawapeleke.
Nani tukiwafunga Yanga, tukiwafunga Plateau, Yanga wawarudishe, yani walivyowafuata mpira ukiisha sisi tunaamini wawapeleke, yani wasiache kuwapeleka.
Na warudishe huko huko. Wasiwaache.
Ikitokea Simba amefungwa afu Yanga wamepokea afu wakawasindikiza, mnajisikiaje?
Sisi hatuwezi kufungwa.
Jamani, asizimie mtu. Asizimie mtu. Mtazamaji, najaribu kuwakumbusha mpira unadunda, sawa? Mimi kama Mtanzania natamani Simba aende mbele kidogo, sawa? Lakini mpira unadunda, ushanielewa, ndio maana wamekuja kucheza huku kwetu. Kama ninyi mlivyofunga kwao, wao kwa nini wasifunge huku?
Ni sawa.
Ana.
Mimi najua mpira ni dakika 90, lakini mimi nina imani na wachezaji wangu. Ninachoweza kusema mpira ukiisha, Yanga walivyoenda airport warudi wawapeleke.
Wayo! Wayo wayo. Peleke kama walivyofuata.
Wasindikize.
Wawasindikize kama walivyowafuata.
Hata kama Simba akifungwa.
Hata wakifungwa waende, sisi hatufungwi. Kwa nini tufungwe?
Mtazamaji anasema Simba hafungwi, Simba hafungiki, Simba hafugiki. Au vipi? Ana amemaliza. Dada, mambo vipi?
Poa.
Jina lako umependeza sana, Grace, hatari sana.
Asante.
Watanzania kutazama mechi ya leo inapigwa, lakini pressure inapanda vipi? Wewe unasemaje?
Kiuhalisia niko nomo. Pressure haipandi wala ishuke, niko nomo.
Ya kabisa.
Kwa hapana, nina uhakika na kikosi changu kiko vizuri.
Tusisogeze machela pale. Aha. Okay. Na.
Yaani kiko vizuri kabisa. Sina shaka na kikosi changu. Yeah, sina shaka na Simba.
Yanga kuwapa mbinu wapinzani wenu. Tumeona Zuberi pale gari limepaki fresh, au sio bana? Mpaka hotelini fresh yani, au sio? Mpaka wanawaimba kwamba yani wale ni timu nzuri, Simba ni underdog. Hilo neno kama mzalendo, kama Mtanzania, umejisikiaje?
Kiukweli halijanishtua kwa sababu kitu kizuri siku zote ndio kinapapatikiwa. Kwa hiyo ukiona unapigwa mawe, yani siku zote mwembe ukiwa na maembe mengi mazuri ndo mawe yanagongwa.
Ndio maana.
Lakini kama mwembe ukiwa hauna maembe mazuri hauwezi kuguswa. Kwa hiyo Yanga wanaelewa mziki wetu, ndio maana wanatupiga sana mawe.
Okay, neno lako la mwisho basi kuelekea mechi hiyo, naona ni kuache ukatafute nafasi yako, kwa sababu usije ukaongea hapa watu 30 tukawazuia pale, alafu unakuwa uingii. Utajisikiaje na maneno yote umemaliza nje?
Simba kama Simba wakati tukichezaga tunajulikana, hatuwezi kukosa sisi huko ndani.
Yeah. Okay.
Lakini neno langu la mwisho kwa washabiki wangu wa Simba kwamba tuendelee kuiombea timu yetu kwa sababu kikubwa dua. Mungu naye ana mambo yake, lakini tunahakika kwamba kwa sala zetu tulizoziomba Mungu ataenda kutenda miujiza na leo uhakika upo.
Ana, tunamaliza, unapoongea na simu unaongea na mtu, lakini kama mmevurugana hivi pale naona kuna vitu vimeendelea pale, mara aje mnamkana, hivyo vitu vinakaaje nyie kama Simba?
Kwa nini?
Muone kwamba kinawavuruga hicho?
Mimi kama msemaji pia, na naamini miaka inayokuja mimi nitakuwa msemaji mwanamke.
Msemaji wa nini? Sema, msemaji wa nini yani?
Nasema hivi, Haji Manara yeye ni msemaji wetu sisi na tunampenda sana.
Mmemvuruga sasa.
Hatujamvuruga. Sisi tunajua hatujamvuruga Haji Manara kwa sababu anaipenda. Ni watu tu wameitafsiri tofauti.
Ah, mlitoa kauli, mnasema sio maelekezo yenu.
Wait, ile ni kauli ya klabu yetu, lakini
na mlikuwa sahihi.
Haji Manara alikuwa sahihi na klabu yetu ilikuwa sahihi.
Basi imeishia hapo. Mtazamaji, hapa ni BMTV Tanzania. Mnapeana salamu na nyie?
Wape salamu waje, tunawasubiri. Hatuoni jezi yoyote ya rangi ya njano humu ndani.
Ibana fresh Ana, nakushukuru sana.
Okay, poa.
Wewe jina lako?
Tina.
Tina, asante sana. Mtazamaji anaitwa Tina na dada Asha. Ana nafikiri tutaonana naye baadaye. Ana, tuungane baadaye. Mimi hapa naitwa Peter Luse kutoka uwanja wa Mkapa. Tukutane baadaye. Hapa bwana ni show ya kibabe. Unajua tena hatumi mtoto sokoni. Tukutane, hakikisha tufuatilie Instagram na Facebook, Twitter tuko pale kwa jina moja tu la BMTV Tanzania. Baada ya muda kidogo tutaungana na wewe tena. Endelea kukaa hapa.